Ya, nikisema Wakristo unacheza na dini yenu, unanitukana mimi ni terrorism, unanitukana mimi ni gaidi, unanitukana mimi ni Al-Shabaab, unanitukana mimi ni hizo jina zote Al-Qaeda, whatever, Hamas, unanitukana na jina zote hizo mbaya mbaya au mzuri mzuri, unanitukana na hayo. Nikisema nyinyi Wakristo unacheza na dini yenu, na mimi bado narudia, unacheza na dini yetu, dini yenu. Like my video, share my video, support my channel called Dunia Ina Mambo TV pale kwa YouTube na hapo kwa TikTok, follow me, like them. Okay, kitu nataka kusema, huyu jamaa is a qualified to be a pastor or bishop. Amequalify to be bishop or pastor according to me. According to me, yes, amequalify. Kwa sababu gani? Ni mwanaume. Hiyo ni point moja nampea, ni mwanaume. Amequalify to be bishop or pastor kwa sababu ni mwanaume, atalidi watu kulingana na kitabu chenyu cha Biblia. Lakini sasa tabia zake, kuongea kwake, kuombea watu, kiburi, matusi, maringo, kuchagua pesa, hataki macoins, anataka makaratasi, manoti, hataki 500, anataka ma 1,000, mangiri 10, mabilioni. Hiyo ndio sasa namtoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio namtoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kuongea kwake kiburi, kukuwa na maringo, kukuwa na madharau, kukuwa na matusi, kujionyesha ni hiyo, na kutumia sadaka vibaya, kutumia pesa ya watu vibaya, kununua nao magari kubwa kubwa, kujenga nao plot. So mtu kama huyu unamblame yeye au unablame wale ambao wanaenda kwa kanisa yake au unablame wale ambao wanamfuata? Mimi na blame wale ambao wanamfuata na wale ambao wanaenda aombewe na mtu kama huyu. Kwa sababu gani? Walienda shule, walipelekwa shule na wazazi wao, wakasoma primary wakamaliza, wakasoma secondary wakamaliza, wakaingia university wakamaliza, wakapata kazi, wengine wakakosa kazi. Mtu kama huyu unaenda chini yake ya kuombea nini? Mtu ambaye ako na maringo, ako na matusi, ako na madharau, anakuombea nini? Hizo ndio quality mtu nafaa kwe bishop au pastor kwa dini wa Kristo. Niambieni, huyu jamaa karakta zake anafaa kuwe pastor au bishop, karakta zake. Lakini ukimwangalia ndio anafaa kuwe bishop au pastor. Kwa sababu gani? Ni mwanaume, amequalify. Qualification number 1 amepewa ni mwanaume. Angekuwa mwanamke tungesema la, lakini karakta zake, tabia zake, kuongea kwake anafaa. Mimi naongea karakta ambayo anaongea nayo kwa kanisa yake. Mimi naongea karakta ambayo anaongea kwa kanisa yake, si karakta ambayo amejificha. Mimi naongea ile anaongea nayo mbele ya wafuasi wake. Hiyo ndo karakta ambayo mimi naongea juu yake. Hafai na hafai kuwa pastor. Hata kama utanitukana, hata kama utaringa, au hata kama utasema nini, hiyo ndo kitu nasema. Hata kama utaniita hizo majina ambao utaniita, unajua kuna majina ambao utaniita hizo majina unatuitanga nayo. Sisi Waislamu tukiwaambia nyinyi